Mama,
Mama hapo hapo. Sihitaji hata salamu zako. Haya, mpaka saizi mke wa mtu unarudi wapi? Saizi?
kazini,
Kazini, kazi gani hiyo unaoifanya mpaka saa 5 saa 6?
kazi ya ndani.
Kazi ya ndani? Huyo bosi wako hujamwambia kama una mume au?
Nimemwambia mama,
Sasa kwa nini mpaka saizi unarudi saa 6?
kazi ni nyingi ndio maana nachelewa kurudi.
We, tena usiniambie kazi nyingi. Mwanangu nakujua wewe mvivu wewe. Tena wewe mvivu toka udogo. Kwa hiyo uvivu wako bado unaendelea tu. Yaani mume mpaka saa hizi hujarudi nyumbani, unategemea mume anakula nini? Unategemea anampikia nani mumeo? Eh? Mbona Anita wewe mwanangu una madhehebu ya ajabu wewe? Unategemea mume anakula nini? Mume anamwandalia nani huyu? Akikuolea mke mwingine?
Mama,
Eh? Akikuolea mwanamke mwingine utakuja kulia kwangu eh? Kwani hujielewi wewe? Naomba uniambie, kazini mpaka saizi saa 6 ulikuwa unafanya kazi gani iliyokuwa ngumu mpaka saizi unakuja kwa mumeo?
mama, kazi ni nyingi pale.
Kazi ni nyingi. Ujue wewe Anita usinitanie. Umesikia eh? Wewe usinitanie, mimi sipendi tabia za ajabu ajabu. Umesikia? Sipendi tabia za ajabu ajabu. Hivi wewe kwa nini usikii wewe? Eh? Kwani unanitia aibu mimi wewe? Kwani unanitia aibu mimi?
Mama, angalia.
Wewe kwa mumeo unarudi saizi? Ndio tulivyokufundisha sisi. Ndio tulivyokufundisha. Acha kabisa, toka.
Mama nisamehe.
Toka wewe, nataka nifundishe adabu. Hivi kwani wewe una adabu? Eh? Kwani una adabu Anita? Kwani una adabu? Kwani una adabu?
Nisamehe mama.
Eh? Kwani unanitia aibu mimi? Saizi mke wa mtu unarudi saa 6.
Mama nisamehe.
Eh? Majirani wote wanamuona huyu kama zoba vile. Hivi una akili wewe? Sasa nakwambia iwe mwanzo na mwisho. Tena usiniletee upumbavu wa kijinga. Iwe mwanzo na mwisho. Nisije naondoka mimi, nisije sikia mumeo ananiletea malalamiko tena ya wewe kurudi saa 6 saa 7. Kuanzia leo ukiamka kesho ukienda kazini, basi mwambie bosi wako, mimi nataka nirudi mapema, mume wangu ananidai nirudi mapema. Umenielewa?
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Sasa nije kupigiwa simu unarudi tena saa 6, nakuja kukunyonga hii shingo yako hii. Kuwa na adabu, pumbavu wewe.
Oh, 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 oh. Lo, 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 lo. Yeah. Mama Fish alinambia, sikutaka kumsikia, mapenzi siwezi, tafute noti. Faima wangu alinambia, sikutaka kumsikia.
900. Pale mmoja nataka nikuelekeze. Ila kuna haraka sana. Unakumbuka ile show kutoka kule ofisini kwa
Kabla hajatuma mafuta hamna kwenye gari.
Nisikilize basi. Nisikilize 900. Niko serious. Okay?
Ongea basi nakusikiliza mama.
Hiyo shughuli kwa kaka ishani. Jambo ishani. Na sina maneno mengi ya kuongea. Nachohitaji sasa hivi. Nenda pale chumbani kwako. Chini ya uvungu wa kitanda kuna mzigo juu. Yaani sasa ile kuna muda.
Sasa unajua mimi mwanangu nashindwa kukuelewa.
900, 900. Una begi pale chumbani njoo nalo, kwa hatuna muda wa kupoteza.
Uniambie tunaenda wapi? Nichukue begi na nini? Nikibeba bomu hawana kama mtu akafaa ndugu yangu.
Nisikilize.
Basi niwe basi niwe.
900, nisikilize. Mimi sio nimekuagiza.
Sasa kuna nini?
Wewe kalete wengine kwa. Hatuna muda wa kupoteza 900 sasa basi.
Poa, nachukua mzigo na kuja kupolisi hapo alafu unabeba mwenyewe. Fanya masaa
Oh, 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 oh. Lo, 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 lo.
Mchelewa tu.
Shika. Mzigo wako wapi?
Tuna dakika 15.
Dakika 15 za kwenda wapi? Mzigo wako hapa. Mbona sikuelewi mwanangu? Hakuna shida nini mwanangu? Unajua mimi nashindwa kukuelewa na shida gani mjomba wangu?
900 nifaa.
Naitwa Inspector Kasana kutoka kituo cha kati. Naitwa Inspector Kevin kutoka kituo cha kati.
Ongea basi ngoja.
Chini. Chini. Go down.
Mimi amenituma huyu.
Chini. Chini.
Nimpige hata mwanasheria wangu.
Nimesema chini. Chini. Mikono juu. Hey, hands up, hands up.
Niruhusu basi hata nipige hata simu mwanasheria wangu.
Hands up.
Mwambie apigie mama nao.
Kuna muda huo. Kuna muda huo.
Mimi amenituma huyu afande, mimi sijui kitu mimi.
Unaweza kuendelea na kazi yako. Nadhani ushahidi umekamilika, tuendelee na shughuli nyingine.
Aende tu asibishane na maafande.
Tutaenda kuzungumza kituoni.
Sasa mimi nimefanyaje?
Stand up. Hey, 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 stand up. Stand up. Kamata ile begi yako. Begi.
Huyo ndo begi lake bwana. Mbona huyo mlinzi amemkamati? Huyu si mlinzi tu huyu. Huyu mlinzi tu huyu bwana. Mbona amemkamati hapa?
Najitambulisha sorry. Mimi naitwa Afande Mfupa kutoka kati, ni afisa mpelelezi.
Salimu unaniletea upelelezi sana nyumbani.
Ah, mimi sijajua sasa mwenyewe huyu aliniingia sasa.
Salimu.
Ushapita mwaka bado zofulari, nini umepatwa moyo, moyo wangu we. Kwenye mapenzi aliupiga mwingi, ninitakachwa kwa gani pingi, kanilambisha asali yake nyingi, akanimalizaga, kanimaliza kabisa, kanimalizaga. Mama we akwaga na choyo alinipa mimi shamba lake lote kulima, akanipa na moyo nilimuamini, nikazama mazima. Oh, nikazama mazima. Ah. Hivi kabila gani wewe moyo, mbona king'ang'anizi? Mzaramo Mgindo Mpogoro, mbona king'ang'anizi? Ataniua, ataniua, mimi siwezi mapenzi, ataniua, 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 mimi siwezi mapenzi, ataniua. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Lo, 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 lo. Yeah. Mama Fisha.
Mimi mume wangu, imekwaje kwaje mpaka sisi tumemiliki hapa? Kuna siri gani ambayo unanificha?
Nakwambia. Ah, kwanza kabisa. Unajua maisha ni mzunguko ambayo mwisho wa siku anajua hatima zetu ni Mwenyezi Mungu. Kuna kitu ambacho sitakuhadisia kabisa, ni kwamba zamani sana mimi sikupata bahati ya kukaa sana na baba yangu, lakini katika muda ambao nilikaa na bibi yangu, kuna siku nilipata taarifa kwa mzee amefilisiwa mali zake zote, yaani kwamba ametapeliwa. Basi kwa kuwa sikuwa nafahamu kivile, kuwa haikuniingia sana maanani, lakini baada ya kupata ufahamu kidogo, nikajaribu kufuatilia ile kesi, nikaifuatilia, lakini kadri ninavyoenda polisi wananizungusha, si uchunguzi, si ushahidi, si nini. Kwa hiyo siku ile kesi nikafanya, nikaachana nayo. Sasa baada ya kumaliza masuala ya shule na nini, nikabadiwa kupata kazi.
Naamini kwamba Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Sehemu kwenda kupata kazi, mtu ambaye alimdhulumu babangu mali na yupo hapo hapo. Na ndio huyo alosababisha mpaka mimi nifukuzwe kazi kwa pesa ambayo kazi. Na Mungu huyo huyo ndio ambaye alikufanya wewe ukaja kufanya kazi kwa nyumba hii. Kwa nyumba hii ndipo anakaa mtu yule aliyofilisi babangu mali zake. Yaani kama Mungu alikuwa anakuzungusha. Ile siku ambayo nililetea ile video, baada ya kuiangalia ile video, nilipompelekea bosi, kumbe naye alikuwa anafuatiliwa jamaa muda mrefu sana. Nitapeli ambaye alitapeli watu wengi sana. Basi mwisho wa siku ile kesi yangu nayo ikajumuishwa katika wale watu wote ambao walikuwa wamesha kutapeliwa na mimi. Basi ndio hivyo. Nikaja kupata nyumba ilipokuwa nyingi sana zimepotea. Lakini walau katika zile mali ambazo mzee wangu alifilisiwa, nimemfulia hivi. Sasa hivi sasa hivi una mjengo. Ndio imekuwa mkubwa. Kuna kingine? Kifuatacho.
Tuandalie chakula au tunapopumzika kwanza.
Kifuatacho kwa sio kusimama. Natoka. Ushapika? Kuna sukari.
Akili nataka, moyo haukubali, unatapatapa oh. Ona ushapita mwaka, bado uso fulani, nini umepatwa moyo, moyo wangu we. Kwenye mapenzi aliupiga mwingi, ninitakachoni kwa gani pingi, kanilambisha asali yake nyingi, akanimalizaga, kanimaliza kabisa, kanimalizaga. Mama